Nafikiri siku ile nilikupima ulikuwa tumekaa pale, si ndio?
Eh.
Kama mtu mwenye akili timamu na umepitia changamoto nyingi. Sasa watu bwana, hebu funga pale mlango. Funga, funga. Tutajingiaga tu. Kwa mtazamo wako, kwa changamoto ambazo umezipitia, ukikaa wewe kama wewe hivi unajifunza nini? Au unaweza ukanihadisia nini? Yaani ile ikitokea mstari mmoja umeondoka, unaweza kuchukua mwelekeo upi?
Kwanza kabisa
Mm.
narudia maneno yangu yale ya kwanza,
Mm.
lazima nichukue njia sahihi za mienendo yangu, yaani kubadilisha lifestyle ya mwenendo wangu.
Mm.
Kama niliteleza huku, basi sasa lazima niende katika njia zilizo sahihi.
Mm. Mm. Hebu nielimishe, njia zilizokuwa sahihi ni zipi, zisizokuwa sahihi ni zipi?
Yaani kwanza kabisa kabla ya kuwa na mahusiano mengine, lazima tupime na huyo mwenza, tukae tujadiliane, sababu hali ya sasa hivi unaweza ukapima leo, lakini mtu kesho akakuletea.
Mm. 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 Mhm. Mm. Mm.
Kwa hiyo lazima tukubaliane tutaenenda vipi. Kama unamuona mtu yaani sijui niseme, lazima uchague mahusiano ambayo unaona huyu kama dunia alishamaliza, saizi anaweza akaa yuko njia hii
Mm. Mm. Mm.
lakini lazima kuchukua tahadhari sana.
Mm. Okay, kasema kamaliza dunia. Wewe uko ofisini, yeye yuko nyumbani. Kinakuthibitishia huyu mtu nyumbani yuko salama au kazini kwake yuko salama ni kipi? Hebu nielimishe hapo.
Sasa hapo ndio changamoto, kwa sababu leo tunaweza tukaongea, lakini yeye moyoni mwake huwezi jua. Mtu anaweza akaenda kazini na kazini, lakini anaweza akaa yuko nyumbani ya kazini. Kwa hiyo hapo ni kuangalia uaminifu wa mtu.
Wewe sasa si ndio unanielimisha?
Yaani ndio maana nimesema lazima mm,
Mtu ikitokea umepata mstari mmoja, hatua unaochukua ni ipi?
mm,
Ukasema lazima ukae na muhusika ili mtengeneze mustakabali mzuri au mwelekeo mzuri.
mm.
Swali langu, wewe ni mwajiriwa au mfanyabiashara au mkulima, wakati unakwenda shamba au unakwenda kwenye biashara au unakwenda kwenye swala lako la kilimo, swali langu, huyu mtakatifu uliomwacha nyumbani ni kitu gani kina monitor kujua ule utakatifu wake umekamilika?
Yaani kwa mfano kama nikisafiri nikamwacha muda, nikirudi lazima apime.
Sasa umeenda kazini,
Ndio maana nimesema sasa hii ya kazini, hii ya kutoka kazini na kumwacha, hii ndio si nisemeje, ni ngumu.
ina maana sasa ukitoka kazini na kurudi unafanyaje sasa kuondoa huu ugumu? Hapo ndio nataka unielimishe.
Yaani hiyo elimu lazima tuwe tunafanya protective sex.
Aha.
Mm.
Unaiamini kabisa kwa hiyo protect itaziwia kabisa na utakuwa salama baina yako na yake?
Hiyo siamini 100%.
Unaiamini kwa asilimia ngapi?
Yaani naweza nikasema naweza nikaipa 80% au tuseme 90.
Hii 10 unamwachia nani?
10, yaani hiyo 10, 10 hiyo linda sasa, lazima kuwe na lubricant pengine, au kuwe na uhakikishe mnafanya kwenye sex ufanye romance ili usipate michubuko.
Au 10 unailinda vipi hii 10? Aha. Kwa hiyo umuhimu hapo ni kuepuka michubuko kwa mujibu wa kauli yako.
Mm. Mm. Kwa sababu unaweza ukasema amevaa lakini kumbe ikapasuka.
Mm. Mm.
Mm.
Kwa hiyo michubuko inazuia mtu kupata maambukizi.
Michubuko?
Inazuia mtu kupata maambukizi.
Michubuko inakufanya upate
Yaani kutokuwa na michubuko.
kutokuwa na michubuko kwa sababu si damu haitasafiri, haitaingia, hamtapata damu kwenda huku na huku, kwa sababu although kuna wadudu bado wanasema wanaambukizwa wengine kupitia fluid.
Mm. Mm. Mm.
Ndio maana wanasema romance ya mdomo sio safe sana, kwa sababu wadudu wapo kwenye mate, lakini nadhani ni kiwango ni kidogo kuliko wadudu ambao wanakuwa kwenye damu.
Mm. Mm. Mm.
Okay. Haya, kingine ni kipi ambacho ikitokea utachukua hatua hiyo? Moja tumegundua. Ya pili ni ipi?
Kwa kweli nitaendelea kutoa elimu kwa wengine kama jamani, bado kumbe kuna uwezekano watu wanapona, na mimi nikiwa ni mmoja wapo nimepona. Na mitishamba ipo. Kwa hiyo tuendelee kuipigia debe ili serikali itambue. Japo hili kwa upande mwingine linakuwa ni gumu.
Ugumu nadhani ni kwa nini au ni kwa wapi?
Yaani ugumu ni kwa sababu moja.
Sorry. Hello. Nzuri, hali yako? Ila ungenipa dakika 10 ndugu yangu, sije ungenipa dakika 10 ingekuwa vizuri.
Ugumu uko kwa sababu moja. Serikali imeingia mikataba ya kimataifa. Na ambapo sasa hiyo mikataba ni pamoja na haya mambo ya HIV. Kwa hiyo wale mataifa ya nje yanaleta madawa yao kuja kutusupply huku. Lakini ukweli ni kwamba hii ni business ya watu. Kwa kuna mataikoni kule ambao wameishikilia hii business. Ukweli ni kwamba hawawezi kukubali madawa yao yasiuzike. Na ndio maana ikija kwenye research, sidhani kama kweli wameshindwa kupata dawa. Yaani mimi toka ninaanza si kutembea, tunasikia ukimwi upo. Lakini mpaka leo ni miaka mingapi? Almost tunaenda karibu 40.
Tulishavuka 40.
Ni kweli dawa hazipo? Sio kweli. Lakini ni kwa sababu ni biashara ya watu na wanazalisha, wanapata faida kubwa.
Hello. Sawa, nipe muda kidogo. Endelea.
Through this ndio maana hawataki kusema. Na sisi sasa kwa sababu tayari tushaingia mikataba ile. Na nchi yote ikisema kama imepata dawa, vita yake ni kubwa, sio rahisi. Ndio maana hata unakumbuka marehemu aliposema corona inaweza kutibika. Unaona vita yake ilivyokuwa kubwa. Kwa hiyo hicho tu ndio kinaweza, ndio kinachofanya yani hata kama kuna mitishamba inatibu, hawezi kuweka public. Lakini ukweli ni kwamba nadhani hata wewe unaweza kuwa una kibali cha hizi dawa, cha research ya dawa, una kibali. Ehe, ndio maana sasa wale watu kama watu wanaendelea kutibiwa hawawezi kuweka matangazo kama sisi tumepata dawa. Na mtu akiweka matangazo public, mtu anaweza hata akauawa. Mimi nasoma soma sana research. Kuna bwana mmoja anaitwa Dr. Sebi kwenye Google yupo, nilikuwa namsikiliza YouTube nini. Yeye alitibu ukimwi. Lakini alipotibu ukimwi, sasa wale walivyosikia anajitangaza anatibu ukimwi walimweka ndani. Lakini alifia ndani, wakasema alikufa na limonia, lakini watakuwa walimuua. Na kuna mwanamuziki ambaye alitoka akasema hivyo, anaitwa nani, akiwa anaelezea yule Dr. Sebi kama amecure watu HIV na yeye aliuawa. Kwa hiyo hii vita inakuwa ni vita ya kiuchumi. Kwa hiyo anybody ambao wanaona ni threaten kwao, lazima watatumia kila njia kumuua. Kwa sababu people they yani wanaona biashara yao itakufa. Kuna makala nyingine nilikuwa nasoma ilikuwa ya Uingereza. Wakasema wao wamemtibu mgonjwa wa ukimwi kwa kutumia bone marrow. Wamepandikiza ule uboho, mtu kapona. Sasa why hawasemi kama hii iko effective? Kwa sababu wanajua watu nchi nyingi zitafanya and then they will succeed. Kwa hiyo hii kitu ya watu wengine itakufa biashara wengine. Kwa hiyo ni business tu. Lakini otherwise nadhani watu wengi wamepata suluhisho la HIV. Lakini liko silent.
Okay. Iko kimya kimya au chini chini.
Hata wewe utakuwa kuna watu umewatibu, hata viongozi sijui, lakini Kwa sababu nani, kwa mfano hivi sasa sijui kama unarekodi.
Usiongee mambo ya watu, wewe tuongee mimi.
Yaani nilikuwa nataka kusema kuna kiongozi mkubwa wa nchi.